Akitoka kazini. Tatiana ndiyo kwanza alikuwa ameanza kufundisha shule. Kwa mara yake ya kwanza aliingia katika duka lile. Duka lile lilikuwa likiuza vitabu ambavyo vilikwisha tumika. Tatiana alichagua vitabu na kununua vitabu kisha akaweka kwenye begi lake. Muuzaji wa vitabu alichukua kitabu kimoja cha Pambano Kuu na kumgawia Tatiana. Tatiana hakukataa kitabu cha bure. Tatiana alichukua kitabu kile na kuelekea nyumbani. Alipofika nyumbani, Tatiana alikuwa na shauku ya kusoma kitabu kile. Tatiana alianza kusoma kitabu kile kwa shauku kubwa. Aliendelea kujifunza kitabu kile. Wakati alipokuwa akisoma kitabu kile, alikutana na kurasa za wapangaji wenzake zikiwa zimeandikwa kwa mshangao mkubwa. Jina la jirani yake alikuwa anaitwa Pavu. Hivyo aliendelea kujifunza kitabu cha Pambano Kuu. Siku moja alipokuwa kule kazini shuleni, alimuuliza mwalimu aliyekuwa anaitwa Arina. Akamuuliza kuwa wewe ndiye mke wa Pavu? Akasema ndiyo, Pavu ni mme wangu. Akasema kwamba Waadventista wa Sabato wanamtazama Ellen G. White kama mwandishi wao mpendwa wa vitabu. Tatiana aliendelea kujifunza kitabu kile. Hatimaye Tatiana alijiunga na Pavu kwa ajili ya kujifunza Biblia. Tatiana aliendelea kujifunza Biblia na huku akisoma kitabu cha Pambano Kuu. Tatiana pamoja na Arina walikuwa wakihudhuria kipindi hicho kwa wiki. Waliendelea kujifunza, lakini baadaye mama yake Pavu aliugua. Hivyo iliwalazimu kuhamia sehemu nyingine mpya kwa ajili ya kujifunza Biblia. Waliendelea kujifunza Biblia. Pambano kubwa la kiroho.